Nawashukuru sana mkuu wa mkoa, kiongozi wetu kutoka PPRA, wanahabari na taasisi yenu kwa uamuzi mzuri mliofanya kwamba na sisi tushiriki katika upandaji wa miti. Unajua somo la jambo hili ni gumu gumu sana. Mimi na mifano hai kabisa, ni kukumbana na msomi mmoja hivi nyumbani. Mimi nahubiri upandaji miti na yeye akaenda kwenye mikutano akasema, mimi namshangaa waziri mkuu amekosa la kusema, anapiga kelele upandaji wa miti. Nchi imejaa miti kila kona. Kwa hiyo akipita hivi akiona miti anaona mnapanda ya nini? Kitu asichokijua ni kiasi gani cha miti kinakatwa kila mwaka. Hilo swali hawajiulizi wengi, na kwamba madhara yake ni kitu gani. Kwa mimi nimeshukuru sana kwamba nimepata nafasi haka, basi na sisi tuje tutekeleze wajibu wetu kwa kadri tutakavyoweza. Mimi nataka nishauri tu, tuna vijana, tuangalie hawa vijana katika maeneo yetu hayo hayo, tunavyoweza kuwatengenezea mpango. Kazi yetu iwe ni kupita kwenda kuona kazi hiyo inakwenda namna gani. Tunatengeneza tu program, tutaanza na kata tatu au tano, mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani. Tunaandaa miti, miche yake. Tunasema mkuu wa mkoa na mwingine napinda naye anakuwepo, watakuja hapa kushuhudia hiyo kazi tarehe fulani. Si lazima tukangoja mpaka birthday ya Mheshimiwa Rais, hapana, na mambo mengi. Tunaweza kujitengeneza kwa utaratibu ka ndani. Na mimi niko tayari kuwa ni champion wa hiyo jambo, kwa sababu vijana nawajua wanaweza kabisa. Kama mnavyoona sasa wanakuja wengi hao.
Ndio.
Ukiwa mobilize hawa, they can do wonders kabisa. Tuunganishe sasa na taasisi nyingine tulizonazo pamoja, ili hili tunalolitamani kuamsha ari kwenye vijana, support yake ni ya kawaida kabisa, na sidhani kama inaweza ikatushinda. Kuna mtu anakata mti alafu akakumbuka kupanda mti hata siku moja halipo. Kwa hiyo tunachotafuta sisi ni namna ya kujaza hilo pengo kwa kutumia mfumo huu wa upandaji wa miti.
Kipekee kabisa ni kushukuru wewe kwa kuridhia kuja kuungana na ndugu zetu Habari Conservation kwa ajili ya kufanya kazi hii nzuri leo. Tunakushukuru sana. Maana najua tumekudamsha asubuhi na mapema kwa ajili ya kazi hii, na wewe kwa sababu ya kuipenda ukaja mapema. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo hili linalofanyika tunafahamu kabisa kuwa ni jambo la kimkakati kwa nchi yetu, lakini kwa mkoa wa Dodoma kipekee kabisa tuanze kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye kwa Dodoma tunaye historia naye kwa sababu ndiye alianzisha kampeni ile ya kila halmashauri ipande miti milioni 1.5 kila mwaka, lakini yeye mwenyewe alianza kupanda miti hiyo akiwa Dodoma, ambapo eneo la Mzakwe pale alianza mwaka 2017 na kuanzisha kauli ya Dodoma ya kijani kwa utunzaji wa mazingira, na ipa Dodoma jukumu la kupanda miti 40,000 kwa miaka 5 ambayo imeisha mwaka jana, miaka 5 iliyopita, na sasa hivi inatengenezwa mpango mwingine ambao naamini utatuelekeza sasa hivi natakiwa tupande miti mingapi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nishukuru sana PPRA kwa kuwashika mkono Habari Conservation kwa kuwasaidia katika swala la utunzaji. Habari Conservation wamekuwa mstari wa mbele miaka yote, wamekuwa wakifanya kazi ya kupanda miti. Kwa hiyo wao ni wadau wakubwa wa mkoa wa Dodoma katika upandaji wa miti, tunawashukuru sana. Lakini changamoto yao kubwa ilikuwa ni huo kushikwa mkono. Wamekuwa wakifanya kwa uwezo wao, kwa kujivuta, kwa kujipiga piga. Lakini leo tunaambiwa PPRA amekuwa tayari sasa kuungana naye. Na anasema wako kwenye nest, kwa hiyo amempa nguvu ya kuungana nao. Tunakushukuru sana na tunaamini sasa watapata nguvu zaidi ya kuendelea kufanya kazi hii ya mazingira na upandaji wa miti.
Tunaondoa uchafuzi wa mazingira uliokuwa unafanyika kwa kutumia makaratasi, mafuta kwa watu kusafiri, Wino katika kuchapa makabrasha mengi na makubwa ambayo yalikuwa yanatumika katika zabuni. Kwa hiyo sasa hivi PPRA anakuwa mdau mkubwa sana wa mazingira, na ndio maana wenzetu walipotupata wakasema sasa sisi sio tu tuzuie ukataji wa miti na uchafuzi katika, ila sasa tuongeze na jitihada ya kupanda vile vile miti, ili sio tu kuzuia na kupanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza kufanya tafiti tokea mwaka jana na ikaonekana kwamba zaidi ya metric tani milioni 600 tumeweza kuziokoa. Hizo safari za mabarabarani, watu kukimbiza zabuni kutoka sehemu moja mpaka nyingine na wino. Na tukashauriwa vile vile kupitia ofisi ya makamu wa rais kwamba mradi wetu wa NEST ambao ndio unatumika sasa hivi kusimamia ununuzi wa umma unastahili kusajiliwa katika ile commission ya National Carbon Trading, na tumeshafikia hatua ya juu kabisa na mradi wetu umesajiliwa, na tunaamini katika kipindi kifupi kijacho watu watakuja kununua product ya NEST na tutapata mabilioni ya fedha kwa sababu ya jitihada zetu za kutunza mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukuhakikishie kwamba safari hii ambayo tumeanza na wenzetu hawa hatutakuwa ni swala la leo tu. Kupitia mradi huu na katika kuchagiza taasisi nunuzi kushiriki ununuzi wa umma kupitia makundi maalum, tutahakikisha hapa tunatenga vikundi zaidi ya vitatu ambavyo ni kupitia ununuzi wa umma ambavyo vitasimamia na kutunza miti hii, ili Mheshimiwa mgeni rasmi isiwe ni swala la siku moja tu. Tutapokuja kualika mara ya pili utakuta huu tayari ni msitu, na hiyo tutakuwa tumetimiza wajibu wetu wa kushirikiana na vikundi vya vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu katika ununuzi wa umma na katika kutunza mazingira. Kwa hiyo machache mgeni rasmi, na kushukuru kwa kubali kushiriki nasi na wenzetu hawa ambao wanaongoza jitihada hizi za kutunza mazingira. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Nipende kuwashukuru TFS kwa kutusaidia kugawa miti bure ambayo inasaidia kujenga mji wetu, kufanya mji wetu uwe na hewa safi, kuwa na mazingira mazuri na vitu kama hivyo. Programu hii imeandaliwa na PPRA, yani wametushika sana mkono katika programu hii pia ili kufikisha kusudi ile aliyoliandaa mkuu wetu wa mkoa. Tunawashukuru sana.